You're bombing like a bomb with Giant Man.
Muhozii Kainerugaba, kiongozi wa kijeshi kwa nchini Uganda na pia mtoto wa Rais Yoweri Museveni, amekuwa akichukua nafasi hasa kwenye mitandao ya kijamii upande wa Twitter kutokana na kauli zake tata, ubabe, lakini pia kutoa ahadi ya kushiriki kwenye masuala ya kivita, kumsaidia Putin na kadhalika. Lakini sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa ni fan na kuchukua nafasi kutokana na mitazamo yake mbalimbali. Alianza na Tupac kwa kusema kuwa anataka wasaidie wananchi wa nchini Marekani kuijenga sanamu ya the late Tupac kule ambako anatokea. Kama wao wameshindwa kufanya hivyo, basi yeye anaweza kufanya hivyo. And now kitu kingine cha ajabu ambacho ameweza kukisema Muhoozi ni kuhusiana na yeye na mwimbaji Beyonce. Alitweet hivi: lakini ni kwa nini Beyonce hajanitafuta ni kuzungumza naye? Hajui kuwa ni ng'ombe wangapi ambao anaweza kumpatia. Akamemtaja hapo mtu aitwaye Konkorango. Kwa nini hawa Wamarekani wamekuwa wakipambania mahusiano ambayo hayaepukiki? Tweet hii ya Muhoozi imetafsiriwa kuwa huenda ana hisia za kimapenzi kwa Beyonce, yani anataka kumwoa, and that's why anazungumza kwa mamlaka, ni kama mtu ambaye anavimba. Kwa nini Beyonce hajamtafuta Muhoozi? Sio yeye kumtafuta Beyonce, lakini Beyonce kumtafuta Muhoozi. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo jamaa anajua kuvimba, yani anajiona ana ukubwa wa kimamlaka kwa kuzungumza na hata kutenda. Ni tweet nyingine ya ajabu ambayo Muhoozi amekuja nayo hasa upande wa masuala ya kiburudani kwa kumzungumzia Beyonce katika engo hii. Kama unavyofahamu, hakuna reaction yoyote ambayo anaweza kuipata, lakini amekuwa akizidi tu kutengeneza tension kwa hapa Afrika Mashariki kutokana na hizi tweets ambazo amekuwa akizitweet kupitia akaunti yake. Uona kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Mini.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.